Mimi kwa jina naitwa Mohamed Juma Mlabu. Mimi kwa asili naishi kata ya Kitangili, mtaa wa Majengo Mapya, lakini pia kule Majengo Mapya mimi ndiye mwenyekiti wa mtaa. Tuko hapa msibani kwa ajili ya kumsindikiza ndugu yetu, rafiki yetu, kipenzi chetu, kiongozi mwenzetu, ndugu Daudi Salamba Daudi ambaye amekumbwa na umauti. Mimi ninavyomfahamu Salamba ni kijana wangu ambaye tumeishi naye kwa muda mrefu tangu akiwa kijana mdogo. Alikuwa akishiriki zoezi kubwa la ujasiriamali, hasa swala la ushonaji na upigaji rangi viatu, kipindi hicho akiwa kijana mdogo kabisa. Tumeendelea kuwa karibu pamoja sehemu mbalimbali na hasa kwenye masuala ya ujasiriamali. Kwenye umoja wa pikipiki bodaboda Shimodu, mimi nilikuwa mwenyekiti, yeye alikuwa katibu wangu. Lakini pia kwenye klabu ya Young African tawi la Shinyanga mjini, mimi nilikuwa mwenyekiti, pia yeye alikuwa katibu wangu. Lakini pia haitoshi, katika kituo chetu cha bodaboda mimi ni mwenyekiti, yeye ni katibu wangu. Kwa hiyo ni mtu ninamfahamu, nimefanya naye harakati nyingi, namjua uwezo wake, lakini sisi tulimpenda, Mungu kampenda zaidi. Ndugu Salamba alikuwa mcheshi, alikuwa kipenzi wa watu, alikuwa ni mtu anaweza kumshauri mtu jambo lolote, na hata kifo chake kama unavyoona ndugu mtangazaji, umati wa watu unakudhihirishia ndugu Salamba alikuwa mtu wa namna gani. Alikuwa anaipenda sana kazi yake. Ulikuwa ukifanya kazi na Salamba utapenda. Anaweza akakupangia vitu ambavyo hukutarajia. Ni kweli alikuwa mtendaji na katibu mzuri sana. Tumepata pigo kubwa halielezeki. Ndugu Salamba alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye klabu ya Yanga. Kwanza, mbali na kuwa katibu wa tawi la Shinyanga mjini, yeye alikuwa ndiye msemaji pia wa Yanga mkoa wa Shinyanga. Nafikiri kama ulikuwa nyinyi waandishi mlikuwa mnakutana naye mara kwa mara, anaweza kuielezea Yanga Afrika kama familia yake ambayo anaishi nayo. Alikuwa ni mwanamichezo, mwanaspoti kweli kweli, sio Yanga Afrika tu, hata ukitaka history za timu zingine za nje pia alikuwa ni mtu ambaye anafahamu michezo. Mpira mguu ulikuwa katika moyo wake, kwenye damu yake na kwenye akili yake. Kwa hiyo tumepata pengo kikubwa sisi tu na nyinyi, naomba tumuombee Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake na amlaze mahala ambapo panastahili.